Habari watazamaji wa channel yetu ya YouTube na wale ambao wanafuga na sisi, karibuni tena katika channel yetu ya YouTube. Leo tuko shambani tena na tupo kwenye section ya mbuzi. Kwa watoto wetu wa mbuzi ambao wamezaliwa shambani, ndio tunaanza siku ya kwanza kuwa introduce, kuenda kuwachunga na wazazi wao. Kwa ndipo tunawafundisha kama hao unavyoona, bado hawajazoea kutoka nje na kwenda kuchungwa. Baraka. Kwa tunajaribu kuwazoesha watoto waweze kujumuika na wazazi wao kwenda kula kwenye machungio pamoja, kama unavyoona, na watoto wetu bado hawajafikisha hata miezi 2. Kwa tunajaribu kuwafundisha, naona kama bado hawajazoea kwenda kuchungwa, kwenda kula nje, wamezoea kukaa nyumbani. Kwa hiyo tunajaribu kuwazoesha waweze kwenda kuchungwa na wazazi wao na mama na mama zao. Kwa ndo hawa hapa kama unavyowaona, uzao umeongezeka, tunashukuru Mungu. Kwa hiyo tunajaribu kwa, naona kama kijana anachukua moja mmoja anawapeleka kwa wazazi. Baraka, kaa kule usiende kule. Naona kijana mwingine yuko kule. Kwa wanawazuia wale wasiende kule, tuwazoeshe kwanza hawa watoto wote tuwalete kwa wazazi. Wakikaa na wazazi inakuwa rahisi wao kwenda kula. Naona kama huyu anafuata mwenyewe. Kwa hiyo tunawafundisha sasa hivi kwenda kuwachunga, kwenda kula nje. Tunaona watoto wetu walivyokuwa vinene, vijeba. Watoto wa Boer goat pure, vimezaliwa Tanzania shambani kwetu. Shamba lipo Kibaha mkoa wa Pwani. Sasa hivi ni asubuhi kabisa, ni mida ya saa 4 tumewatoa kwenda kuwachunga, na tunawatoa mida ya saa 3 mpaka saa 4 kwa ajili ya umande ushakuwa umekauka. Umande umekauka. Huyu mama ametuzalia watoto wawili twins. Umande sasa hivi umeshakauka katika ardhi, kwa hiyo inatusaidia wasipate magonjwa, wasipate bakteria, watoto wasiumwe. Kwa kama unavyoona ndio vinaanza kujifunza kula nje. Wanajifunza kula nje, naona watoto vikubwa kabisa. Unaweza kuamini hawajafikisha hata miezi 2. Watoto wakubwa kabisa. Kwa Mulap Farm tunaendelea kufanya tunachokifanya vizuri, kufuga kwa level ya juu, na tunafuga. Huyu ni dume lakini ana changamoto ya kiafya huyu, kama mnavyomuona hata afya yake ilivyo. Dume nyingine tunatumia kupanda yule pale, ndio baba wa watoto wao wote ambao wamezaliwa. Yeah, so ufugaji ni mzuri. Kwa hiyo hizi ndio hela zetu za shambani. Watoto siku zote ndio hela, na tujitahidi kuwalisha vizuri, kuwahudumia vizuri, wapewe vitamini, wapewe minyoo kwa wakati, sababu bado miili yao haijaweza kutengeneza immunity ambayo itawazuia wasipate magonjwa ambayo yapo katika hewa, yapo katika mazingira yetu, katika majani, katika udongo. Kwa hiyo video ya leo ndio hiyo, nataka niwaoneshe tu progress, na leo ndio siku ya kwanza tumetoa watoto wetu wa Boer goat. Tumewatoa nje ya mabanda kujumuika na wazazi. Na huyu ni dume wetu ambaye amezaliwa shambani, sasa hivi ni dume kijana. Tunaendelea kumkuza. Tunaendelea kumkuza, unaweza kutupandishia kwa mbuzi wengine ambao tutawaongeza tukiwanunua, ili tuendelee kuboresha na kupata mbegu bora Tanzania, tuweze kuwafikia wafugaji wengi, tuweze kuwasaidia kupata mbegu bora. Unavyoona yule ndo baba wa shamba, hiyo ndo dume letu la Boer goat. Umeona ni mkubwa kweli na ana uzito mkubwa sana pale. So jamaa, tuendelee kupambana, tuendelee kukaza buti Na kama unavyoona huku kwetu Kibaha wengi sana wanachoma majani. Kwa hiyo unajikuta sasa wengi panakuwa hapana majani kwa sababu wakazi wa huku wanachoma majani. Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana ambayo tunayo. Na tumetoka katika kipindi cha kiangazi na mvua naona ndio zimeanza kunyesha. Na kama unavyoona majani ndio yanaanza kuota vidogo vidogo. So mara nyingi sana hivi majani vidogo vidogo kama hivi vinavyoota vinasumbuaga sana wanyama. Kipindi cha kwanza wanaanza kuharisha, hiyo inakuwa ni kawaida, it's normal tu sababu ya bado majani ni madogo, hayajakomaa. So kama huja subscribe katika channel yetu, tafadhali unaweza ukabonyeza button ya subscribe, unaweza ukabonyeza like, unaweza ukashare hii video. Huyu ni jike la mbuzi ambaye ni wa maziwa. Huyu ni mbuzi wa maziwa, tumemleta shambani na ametuzalia mapacha wawili kama nilivyosema. Na dhumuni lake huyu ni kwa ajili ya kusaidia kusupplement maziwa kwa wale mbuzi ambao watakuwa hawana maziwa mengi ya kunywesha watoto. Kwa hiyo ni strategy, ni moja ya njia au plan ambao kwenye shamba lako lazima uwe nayo. Uwe na baadhi ya mbuzi ambao unahisi watakuwa na maziwa mengi kukusaidia uweze kupata maziwa mengi kwa endapo watoto watakuwa wamekosa maziwa kwa mama zao au mama zao wamepata changamoto ya kiafya. Kama kwa mfano imetokea baadhi ya, kuna mama mmoja ambaye alizaa mapacha, chuchu zake zikawa na vidonda sababu watoto walikuwa wanang'ata chuchu. Kwa hiyo watoto wakashindwa tena kunyonya sababu mama alikuwa anawakataza kunyonya sababu anapata maumivu. Kwa hiyo tukawa tunampeleka watoto au mapacha kwa huyu, kwa na mapacha. Kwa hiyo amenyonyesha watoto kama zaidi ya wanne yeye huyu, na bado maziwa anayo mengi. Kwa hiyo ni moja ya faida. Unaweza kama una shamba, jitahidi tafuta mmoja au wawili ambao unahisi hao wana maziwa mengi, mbuzi majike, introduce katika shamba lako, atakusaidia. Kama unaona nikwambie, huyu ni kijana wetu huyu, amezaliwa shambani, Boer goat huyu, anakuwa. Kwa hiyo tunaendelea kumwangalia na hapo alipo anapanda, ila kwa sasa hivi kwa shambani ili tuondoe inbreeding, vijana wanakuwa wanamzuia asipande wa mama wa shambani. Anayepanda shambani anakuwa ni yule pale baba yake, ndio anaruhusiwa kupanda shambani kuendeleza uzazi. Kwa hiyo huyu atakuja baadaye baada ya kukua vizuri, tutamintroduce kwa group lingine na wamama ambao sio hawa. Yeah, so video sio ndefu sana. Nashukuru sana jamani, mwe na wakati mzuri. Endelea kuangalia Mulap Farm, endelea kutupa comment zenu, ushauri wenu, experience yenu. Kama unavyoona huyu loko, lakini mama mzuri sana, ametuzalia watoto wazuri. Na sasa hivi ametuzalia kadume ambapo ni hybrid, amepandwa na yule dume. Mtoto wake ni mkubwa sana, kadume kazuri, kaupe, ni kaupe hizo kazuri kabisa. Na nikako kule, kule chini kule. Yeah, so tunaendelea kuimprove. Imagine huyu ana miezi 2, lakini compare yule loko na huyu. By picture tu kumwangalia, unaona the difference between Boer goat na loko. Imagine huyu ni mama kabisa, lakini ona huyu bado mdogo kabisa. Miezi 2 hajafikisha. Can you believe it huyo? So tukisema ni mbegu ambazo zinakuwa kwa haraka, na huyu alizaliwa na kilo 4. Siku ya kwanza amezaliwa tukampima na kilo 4. Na rekodi zipo shambani tumeziandika. Kwa hiyo tunataka good record ya wanyama wetu. Unaona mtoto na babake wale kule wanakula. So jamani, tuendelee kupambana, tuendelee kufuga kisasa, tujitahidi tubadilishe taratibu mbegu zetu na tusikate tamaa jamani. Naomba nitoe moyo, tusikate tamaa, tutafika. Safari ni ndefu kwa Tanzania, lakini tutafika tukiongezeka kuwa wengi, ambayo tunajitahidi kuingiza hawa wanyama na kuwafuga hawa wanyama kwa uchache wake, lakini taratibu taratibu tutaendelea kukuza tasnia ya mbuzi Tanzania au ya ufugaji Tanzania. Asanteni sana jamani, muwe na wakati mzuri. Cheers jamani.